Tumeona kwa haraka haraka Simba amemtoa Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, lakini pia ameleta striker mbili mpya. Unaonaje usajili huo na hauogopi labda kwamba wameondoka watu ambao walikuwa wanafanya vizuri na pengine wangefanya vizuri, na kwa nini mmeondoka kwa wakati mmoja?
Aliyofanya maamuzi ni mtaalamu kuliko mimi, mwalimu Benchika. Ni mwalimu ambaye alisomea mwenye taaluma yake. Sio? Kuondoka kwa Baleke na Moses Phiri hakuondoka kwa sababu ya KISUGU tu amtaki kwenye timu. Ameondoka kwa sababu ya kitaaluma. Mwenye taaluma yake amekaa, amediscuss, tumekwenda kwenye dirisha dogo, ameamua Baleke aondoke, ameamua Moses Phiri aondoke, wengine waingie. Yalikuwa ni mapendekezo ya technical bench. Technical bench walivyotoa mapendekezo, maana yake management ya Simba wamekwenda kufanyaje? Wamekwenda kutekeleza matakwa ya technical bench. Kwa uondokaji wa Baleke, uondokaji wa Moses Phiri ni matakwa ya mwalimu, mwalimu ambaye amepewa dhamana na Simba Sports. Sisi kama mashabiki kazi yetu ni kumsupport na kumkubalia maamuzi aliyofanyaje, aliyofanya. Tunachokiamini siku zote, kila mwalimu anapokuja kwenye timu anahitaji kutengeneza CV nzuri. Si ndio? CV nzuri atakayotengeneza ndio zinampelekea yeye mwalimu kutengeneza katika, yani kujitanua kwenye bara la Afrika, kwenye football, kwenye dunia kwa ujumla. Mimi naamini maamuzi yake mwalimu alofanya ni maamuzi sahihi. Lakini leo waandishi mnahoji kwa nini kaondoka Baleke? Lakini nyinyi waandishi, nyinyi ndio mlikuwa mnasema Baleke afungi. Nyinyi ndio mlikuwa mnasema Moses Phiri uwezo umepungua. Leo technical bench limeamua wachezaji wao kuondoka, mnakuja na hoja kwa nini wameondoka. Why? Mfike mahala waandishi muitendee haki Simba Sports. Mfike mahala waandishi musamini na muamini taaluma ya walimu wa Simba. Mkubaliane na kile ambacho technical bench la Simba linachokwenda kufanyaje? Kwenda kukiamua. Kwa uondokaji wa Baleke na Moses Phiri ni maamuzi ya technical bench, viongozi wameridhia na mashabiki tumeyakubali.
Tunaona Simba ligi inarejea na Simba anakwenda kurusha karata yake dhidi ya Mashujaa. Tutegemee nini kutoka kwa Simba ya Benchika?
Kuchukua point 3 dhidi ya Mashujaa. Tunawaheshimu, ni timu nzuri. Tunawaheshimu, ni timu ambayo inashiriki kwenye ligi ya NBC na tunawaheshimu wote wanaoshiriki kwenye ligi ya NBC. Heshima na kwenda kuchukua point 3 ni vitu viwili tofauti. Mimi naamini mwalimu Benchika amejipanga pamoja na wachezaji wake baada ya ratiba kutoka, naamini tutakwenda Kigoma inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua point 3.
Tumeona ratiba imetoka ni back to back, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 6, tarehe 9. Yani hakuna muda mrefu wa kupumzika. Hauoni kiathiri uchezaji wa Simba Sport?
Ratiba ni ngumu, lakini waliotoa ndio wenye mamlaka ya kutoa ratiba. Ratiba ni ngumu, lakini waliotoa ndio wenye mamlaka ya kutoa ratiba. Wao kama wenye mamlaka, sisi tuliokuwa nyuma ni kuweza kufuata ratiba hiyo tu. Kimsingi ni kuweza kujipanga, ni kupambana kutokana na hiyo hali iliyofanyaje iliyokuwa mbele yetu. Mimi naamini kwamba tutakwenda kupambana. Simba ni timu ya mpira na tumeletwa kwa ajili ya kucheza mpira. Naamini mwalimu ratiba atakuwa ameiona, naamini technical bench atakuwa ratiba ameiona, naamini management ya Simba ratiba ameiona, mashabiki wa Simba ratiba ameiona. Kikubwa tunakwenda kupeleka na slogan ya nguvu moja ili kuhakikisha kupambana na ratiba na kuweza kuchukua point 3 kila eneo. Naamini tutakwenda Mashujaa tutachukua point 3, tukitoka tutakuja Tabora tutachukua point 3, lakini yote kwa yote kuna kijimbo inasema sisi sio milima. Tutakutana tarehe 9 na Azam.
Bwana KISUGU, football ni historia. Katika historia yako ya soka ni game gani ambayo iliwahi kukuumiza sana? Simba waliwahi kukuumiza, lakini pia ni game gani ambayo iliwahi kukufurahisha ukiwa kama mshabiki wa Simba?
Game ya kwanza kuniumiza ilikuwa 1993 dhidi ya Stella Abidjan katika fainali ya champion ya shirikisho barani Afrika. Tunafungwa goli 2 katika uwanja wa Uhuru na Stella Abidjan. Ni game ambayo sitaweza kuisahau katika maisha yangu. Lakini pia game gani iliweza kunifurahisha kuliko game yote? 2003 tunakwenda kuwafunga Zamalek ya Misri nyumbani kwao. Brother, hiyo historia siwezi kuisahau na furaha yake katika maisha yangu. Tunakwenda kumfunga Zamalek akiwa na vitu vitatu vikubwa katika bara la Afrika. Kwanza akiwa timu namba 1 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Pili akiwa bingwa wa bara la Afrika. Lakini tatu akiwa bingwa wa Misri. Tunakwenda kumtoa katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika nyumbani kwake. Brother, hiyo siwezi kuisahau katika maisha yangu.
Kwa nini katika hiyo historia yako hamna game labda ambayo mliwahi kumfunga mtani wenu ukawa labda ni moja kati ya historia yako ambayo wewe ulipata furaha?
Historia ya mtu anaitengeneza mtu. Kwa hiyo sasa wewe umeniuliza alafu unataka kunipangia kwa nini nisizungumzie game ya Yanga. Wewe umeniuliza game gani unaikumbuka katika machungu na game gani nakupa. Hivi unaweza kumfunga Yanga ni furaha? Unapomfunga Dar es Salaam Young Africans, unapomfunga Zamalek ya Misri kwenye klabu bingwa barani Afrika, wapi unatakiwa ufurahie? Brother, wapi unatakiwa ufurahie? Kwa hiyo mimi niko pale kuiangalia. Brother, Misri.
Hiyo Simba imetulia golini la mtu mmoja anaitwa Juma Kaseja, fullback anachukua mwanangu Saidi Swedi Panucci hiyo. Fullback anachukua Ramadhani Waswa hiyo. Brother. Hapa 4 hapa nakumbuka anacheza Boniface Pawassa. Sentafu siku ile sina hakika kati alimaliza Victor Costa au mtu mmoja anaitwa Amsadi Stam. 6 nasema ni Matola Veroni. Huyu mwalimu lighting namba 7 Ulimboka Makingwa hiyo. 8 Mchaga wa kwanza kucheza mpira anaitwa Christopher Alex hiyo. Hiyo Zamalek anakufa nyumbani kwake. Hapo kwa nini ufurahi mechi ya Yanga? Ni ufurahie mimi Yanga kuliko kuwafurahia Al Ahly nani Zamalek kuwapiga nyumbani kwao. Brother, game ya kwanza iliyomfurahisha katika maisha yangu kuwapiga Zamalek ya Misri. Sio hivi game vishatamtaa hivi. Mimi nikae kushangilia game vishatamtaa hivi.
E bwana, nadhani tayari unajua msimamo wa ligi, lakini Dar es Salaam Young African umeshawata kwa pointi kadhaa. Bado matumaini ya kuchukua NBC hapo au tayari kama ameshaanza kuzorota?
Ligi ni marathon. Ligi ni marathon, hata raundi ya kwanza haijaweza kuisha. Kwa hiyo mwandishi, kama utabaki kwa utabiri ni kuachia katika utabiri wako, mtabirie bingwa, lakini na hakika Simba anakwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Hili halina doubt kwa mtu yote. Na watu wote wenye akili timamu kama mimi wanajua Simba anakwenda kuwa bingwa. Kwa sababu ndio timu pekee ambayo mwaka huu imeanza kwa bahati. 23 24 ndio timu ambayo ilikusanya taji kwenye nchi kuliko timu nyingine yote. Kweli sio kweli? Tumechukua ngao ya jamii chini ya watani wetu. Kwa hiyo ligi ni marathon, bado tunaendelea kupambana. Mimi naamini inshallah tutachukua ubingwa wa NBC.